Mwaka jana tunazalisha tani milioni 9.3. Mabati tunazalisha mabati 119,800, sasa mabati 141,900. Hata wale jamaa zangu, na hii pia hii data pia ipo, ukitaka hata za bia zipo. Bia wakati wanazalisha lita milioni 380, sasa lita milioni 755. Sasa hiyo haimaanishi kwamba walevi wameongezeka, uzalishaji umeongezeka tu hapo. Shehena za TPA pale bandari zetu tatu, anaingia madarakani shehena za mizigo milioni 18.78, sasa milioni 37. Watumiaji wa internet wakati huo milioni 29, leo milioni 58. Sasa takwimu huwa haziongopi. Sasa mtu atasema hamna mafanikio, hamna nini. Sasa wewe unasemaje namna hiyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio haya yanajitokeza pia katika ukuaji wa sekta binafsi. Tarehe 12 Mei mwaka 2026, jarida maarufu la African Business lilichapisha taarifa yake ya kila mwaka kuhusu ukuaji wa kampuni za kibiashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na kuchagua kampuni 20 kubwa zaidi kwa kuzingatia thamani ya kampuni. Kampuni zilizochaguliwa ni zile ambazo thamani yake ni dola bilioni 1 na kuendelea. Kati ya kampuni kubwa 20 za ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa kati, Tanzania imeingiza kampuni 6. Kikubwa zaidi, kwa mara ya kwanza tangu nchi izaliwe hii, kwa mara ya kwanza kampuni mbili za Tanzania zimeshika nafasi ya tatu na ya nne kwa ukubwa. Kampuni hizi ni CRDB Bank na NMB. Kampuni ya kwanza Safaricom Kenya, kampuni ya pili MTN Uganda, ya tatu CRDB Bank Tanzania, ya nne NMB Bank Tanzania. Hivyo ndivyo uchumi unavyokuwa, unavyoanza kuwa na kampuni zinavuka mipaka ya nchi. Na mhariri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mhariri wa jarida katika hitimisho lake alisema hivi, anasema, natafuta Kiswahili hapa kwa sababu anaandika Kiingereza. Anasema kupanda kwa CRDB na NMB ni moja ya maendeleo ya kuvuta zaidi yaliyojitokeza katika utafiti wa mwaka huu. CRDB imepanda hadi nafasi ya tatu ikiongeza thamani yake kutoka dola za Marekani milioni 762 hadi bilioni 2.1, huku NMB Bank ikishika nafasi ya nne baada ya kuruka kutoka dola za Marekani bilioni 1.1 hadi bilioni 2.7 katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Kwa mara ya kwanza, sio mimi anasema, mhariri anasema, kwa mara ya kwanza katika historia hali hii imeziweka benki kubwa za Tanzania mbele ya benki za wenzao wa Kenya zikiwemo Equity Bank na KCB Bank. Sasa unafanyaje hapo? Kwa hiyo kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio haya sio takwimu tu, hizi ni ajira kwa Watanzania. Takwimu hizi ni heshima kwa taifa letu. Takwimu hizi ni kielelezo cha mafanikio ya utekelezaji wa sera za kiuchumi za CCM. Takwimu hizi ni kielelezo cha mafanikio ya utekelezaji wa sera sahihi za kiuchumi za kuifungua nchi na falsafa ya 4R iliyoasisiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, napohitimisha, katika kutekeleza dira 2050 tumekubaliana sote kuwa lazima tubadilike, tuenende isivyo kawaida yetu, yani business unusual. Hii ni pamoja na hatua tano zifuatazo. Kwanza, tuendelee kutambua kama alivyo jana Mheshimiwa Waziri wa Elimu alisema vizuri, rasilimali kubwa ya kuendeleza nchi yetu duniani ni uwezo wa watu wake. Hivyo basi tuendelee kuunga mkono na tutekeleze kikamilifu mpango wa serikali wa kupanga upya mfumo wetu wa elimu. Sasa tujikite kwenye kutoa watu wenye uwezo, ustadi, yani capabilities, badala ya vyeti, sifa za kitaaluma, yani credentials. Hii inabidi pia iende sambamba na kubadili utamaduni wetu wa kuanza kuwaheshimu watu na kuwatambua watu kwa misingi ya uwezo na mchango wao katika jamii badala ya wingi wa sifa za kitaaluma na idadi ya vyeti walivyo navyo. Kwa waheshimiwa wabunge, muhimu hapa ni capabilities, sio cheo, sio idadi ya vyeti, ni uwezo gani ulionao na mchango katika jamii. Pili, Dhima ya mpango wa nne wa maendeleo ya taifa ni kukuza uchumi jumuishi na kuzalisha ajira. Hivyo basi, kipimo kikubwa sana kwa kila sekta ya serikali na sekta binafsi katika kipindi cha miaka 5 ijayo iwe ni kiwango gani sekta husika imechangia katika kuzalisha ajira katika sekta rasmi, hususan ajira za vijana. Hili, Mheshimiwa Wabunge, ni eneo muhimu. Kila sekta ndani ya umma na katika binafsi ijipange kuzalisha ajira kwa vijana. Tatu, kuongeza kasi ya matumizi ya digitali kama silaha ya kuongeza tija katika uzalishaji na utoaji huduma. Nne, kuimarisha mifumo ya utawala ili kujenga taasisi imara, ikiwepo kujenga utamaduni wa kuheshimu utawala wa sheria na kukubali na kuishi kwamba hakuna aliye juu ya sheria, ikiwemo sisi tuliopata dhamana ya uongozi. Ushahidi wa kisayansi unaonyesha kuwa kuheshimu na kuzingatia utawala wa kisheria ndiyo kiwezeshi kikubwa zaidi na kisicho na gharama katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Tano, kubadili mtazamo kuhusu sekta binafsi na biashara kuwa ndiyo chanzo kikuu cha kukuza uchumi, kuzalisha ajira na kuifanya nchi yetu kuwa tajiri, kwamba lengo kuu la biashara hatimaye ni kutengeneza faida. Kwa hivyo mtu akitengeneza faida isiwe tabu, ndio kazi ya biashara. Biashara hewa yake ni faida. Wakati tukizidisha mapambano dhidi ya rushwa, tuondoe mtizamo kwamba kila mtu mwenye hela ni mwizi. Kuna watu wamepata hela kwa bidii, kwa kufanya biashara, kwa kutengeneza faida. Kwa hiyo tupambane na rushwa, lakini isiwe kana kwamba basi mtu akipata, kila mtu mwenye hela hususan akiwa mweusi ameiba. Hapana. Mheshimiwa Spika, nahitimisha. Serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoundwa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania kufuatia matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ipo dhana inaanza kujengwa na wapinzani wetu kwamba chama chetu na serikali yake pengine tunaogopa au kwamba hatutaki utawala wa demokrasia na haki. Hapana, dhana hii lazima tuikatae. Kwa asili yake, kinadharia na kimatendo, Chama cha Mapinduzi ni chama cha kidemokrasia chenye nirudie, kwa asili yake, kinadharia na kimatendo, Chama cha Mapinduzi ni chama cha kidemokrasia chenye historia ndefu ya kupigania haki. Demokrasia, haki na usawa ni misingi mama kwa chama hiki. CCM cannot take lectures about democracy from anybody else katika nchi hii. Neno haki limetajwa mara 32 katika katiba ya CCM. Kwa mujibu wa katiba hii ya CCM mwaka 77 ibara ya 5, CCM ina malengo 19. Lengo la saba, kusimamia haki na maendeleo ya wakulima, wafanyakazi na wananchi wengine wote. Lengo la nane, kuona kwamba raia anayo haki ya kushiriki kwa ukamilifu katika kufikia uamuzi wa mambo ya taifa na yanayomhusu, na kwamba ana uhuru wa kutoa mawazo yake, wa kwenda anakotaka na kuamini dini anayotaka. Lengo la tisa, kuona kwamba nchi yetu inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia. Aidha, sera za CCM, sera za msingi za CCM, na nukuu, kinachotuunganisha kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni fikra na itikadi na imani ya chama kuwa binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili kuheshimiwa kwa utu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 2.6 aya 47 ukurasa wa 32 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, CCM inasema, CCM inaamini kuwa misingi imara ya utawala bora, demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria ni muhimu katika kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na amani na utulivu. Aidha, katika kutekeleza hili, ilani imeahidi pamoja na hatua zingine kuhuisha na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Sasa watu wanaenda kule wanasema, wanafanya maandamano, wanafanya mikutano ya kudai katiba mpya. CCM tayari ilishaahidi katiba mpya kwenye ilani yake, na Wananchi wasieleze kana kwamba kuna mtu mwingine mwenye ajenda ilani hii nje ya chama kinachotawala. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeyapata maono ya viongozi wetu kupitia hotuba zao, hususan hotuba zinazotolewa bungeni. Hotuba ambazo zinatolewa viongozi bungeni zina uzito wa pekee. Tangu aingie madarakani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka wazi dhamira yake katika mambo makubwa manne yanayohusu utawala bora. Moja, kuimarisha utawala wa sheria. Pili, uadilifu. Tatu, haki na uwajibikaji. Na nne, mapambano dhidi ya rushwa. Akifungua bunge hili la 13, Rais Samia aliweka wazi nia na dhamira hiyo, na hapa namnukuu: msingi wa mafanikio yote haya ni utawala wa sheria, uadilifu na uwajibikaji katika kila ngazi, kuanzia juu mpaka chini. Kwa msingi huo, na ili kuhakikisha wananchi wananufaika na rasilimali za nchi pamoja na kupata huduma wanazostahili, tutaelekeza jitihada zetu kwenye mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi, ubadhirifu, uzembe, ukosefu wa nidhamu na maadili. Ni lazima tudhibiti wachache wanaotaka kuturudisha nyuma kwa kuongeza maslahi binafsi. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge, hatuna sababu ya kubabaika inapokuja swala la kupigania demokrasia, haki, utawala na uwajibikaji. Ni wajibu wetu na ni ajenda na maelekezo halali ya chama chetu na viongozi wetu wa juu. Nataka niliseme hili kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake kimeweka dhamira ya dhati na dunia ijue ya kulinda na kuimarisha utawala wa sheria na demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize kwa shukurani. Namshukuru Mungu kwa uhai, neema, rehema na baraka. Na baada ya kumshukuru Mungu, nitumie nafasi hii kuwashukuru watu muhimu katika maisha yangu. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fursa aliyonipa ya kutumikia katika serikali yake. Kipekee kabisa kwa fursa aliyonipa ya kuongoza mchakato wa kuandika nyaraka ambazo zitaongoza mustakabali wa nchi miaka 25 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kwangu ni jambo kubwa, ni upendeleo. Nafarijika kwamba dira ambayo naenda kuitekeleza kuanzia mwezi ujao nimeshiriki kwa fursa ambayo Mheshimiwa Rais alinipa. Pili, nawashukuru sana viongozi wetu wengine wakuu, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa kiongozi wetu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao na maelekezo yao ambao wamekuwa wakitupatia. Tatu, na kwa umuhimu wa kipekee sana, chukua nafasi hii kuishukuru familia yangu. Ninamshukuru rafiki yangu wa miaka 25 na mke wangu kipenzi Prosper Swai. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa bahati leo mke wangu yupo hapa. Ndio mambo hayo. Barikiwe, asante sana. Yuko na wamekuja na kijana wetu, wamekuja na kijana wetu wa pili Calvin, yupo hapo, wenzake wapo kwingine huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, tupo hapa tunafanya kazi kwa bidii, tunapata matunzo ya familia zetu, na maendeleo yanaanzia kwenye familia, yanakuja kwenye jamii, yanakwenda kwenye taifa. Namshukuru sana mke wangu ambaye kwa kweli sio tu mke, lakini rafiki mwema na mdau na mbia katika malezi na maendeleo ya familia yetu. Kwa uzito mkubwa nawashukuru waheshimiwa wananchi wenzangu wa jimbo la Ubungo kwa imani yao na ushirikiano ambao wananipatia katika kufanya kazi zetu za kijimbo, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Ubungo. Tano, ninawashukuru sana watumishi wenzangu katika ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji, kiongozwa na Dr. Taus Kida, Dr. Fred Msemwa, makatibu wakuu hawa, ndugu Nehemia Mchechu, msajili wa hazina, ndugu Teri, mkurugenzi mkuu wa TISEZA na watumishi wote kwa jumla. Silaha ya waziri yeyote, silaha ya waziri yeyote ni wataalamu waliopo katika ofisi yake.
Na mimi namshukuru Mungu kwamba nina wataalamu wazuri. Mkiona tunawasilisha hapa mnatupongeza, nyuma yake wapo wataalamu chini ya makatibu wakuu hawa. Mungu awabariki sana. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Balozi Hamisi Musa, mbunge, waziri wa fedha, na wataalamu wa wizara yake wakiongozwa na Dr. Natu Mwamba kwa jinsi ambavyo tunashirikiana katika majukumu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ofisi yangu bila kushirikiana na Wizara ya Fedha haiwezi kufanya kazi. Na mara zote kuanzia Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa waziri wa fedha na sasa Mheshimiwa Balozi Hamisi, tumepeana ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Balozi, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Nimshukuru sana kiongozi wetu Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Mariko Kabudi, kiongozi wetu hapa bungeni anayemsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo yake, lakini pia kwa malezi yake. Mimi pia ni mwalimu wangu tangu chuo kikuu na ameendelea kunilea mpaka hapa. Lakini nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ndugu yetu Hamza Johari, amekuwa mshauri wetu, tunashauriana, anatuelekeza, yupo available anytime katika kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinakwenda kwa mujibu wa sheria, na ndio mlinzi wa sheria, na anatuambia kila siku kwamba bila utawala wa sheria tutakwama. Mheshimiwa Balozi, Mungu akubariki sana. Lakini washukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu tunaoshirikiana wa sekta. Mimi ni waziri wa sekta mtambuka. Bila ushirikiano wa mawaziri wa sekta kazi yangu itakuwa ngumu na haitawezekana. Nikiri mbele yenu kwamba waheshimiwa hawa mawaziri wamekuwa watu wema, wamekuwa wakinipa ushirikiano wote ambao unahitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, ninaomba waheshimiwa wabunge wapitishe taarifa niliyowasilisha na bajeti ya serikali ili tuanze safari ya kusaka pato la taifa la dola trilioni 1 na pato la kila mtu la dola 7,000 kama tulivyotarajia kupitia dira 2050. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa Bunge, ingie kwenye rekodi za Bunge, ingie kwenye rekodi za Bunge kwa leo. Waziri akiwa kwenye podium amemtambulisha mwanaye ambaye amekaa kwenye Speakers Gallery. Waheshimiwa Bunge, wageni kutoka kwenye Speakers Gallery, Nasrin Giga, Najia Giga, Merin Giga na mtoto wa kumlea mwenyewe basi Jusab. Wote hawa ni watoto wa Mheshimiwa Najma, mwenyekiti wetu wa Bunge. Wageni kutoka Sable Wildlife Moshi, Fahad Hamud Director, Hamadi Mkomwa. Wageni wane hawa washatambulishwa. Wageni wa Mheshimiwa Bunge, wageni 139, Mheshimiwa Regina Ndege, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Umma na Utawala Bora. Karibuni. Wageni 139, Mheshimiwa Regina. Wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, ndugu Eric Kapalala kutoka jijini Dodoma. Wanafunzi 100 na walimu wane kutoka shule ya msingi St. Anne's jijini Dar es Salaam. Wanafunzi 133 na walimu 12 wa shule ya awali ya msingi Martin Luther ya jijini Dodoma. Sasa namwita Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushiriki kikamilifu mkutano huu wa tatu wa Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unaelekea kufikia tamati wiki hii.
Pili, naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo yake muda wote, hasa hasa katika maandalizi ya bajeti hii tunayoelekea kuifikisha tamati. Tatu, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake unaoratibu kwa umahiri utendaji wa serikali nje na ndani ya Bunge. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi Mheshimiwa Spika, naibu wako na wenye viti wa vikao vya Bunge kwa uongozi wenu wa hekima, busara na utulivu mkubwa wa Bunge uliojidhihirisha katika kipindi chote cha mkutano huu wa tatu wa Bunge la Jamhuri la Bunge la 13 maalum kwa bajeti, hasa wakati wa majadiliano wa hoja ya serikali niliyoiwasilisha tarehe 11 Juni mwaka 2026 inayohusu mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2026 na 27. Mheshimiwa Spika, napenda kutambua na kushukuru kazi na mchango mkubwa wa kamati ya kudumu ya bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, mbunge wa Maswa Magharibi, pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Ali Omar King, mbunge wa Nyang'ombe, na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia na kutoa maoni na ushauri, na hivyo kufanikisha maboresho ya taarifa zilizowasilishwa na serikali. Mheshimiwa Spika, kwa namna kipekee nashukuru kwa dhati kabisa wabunge wote kwa heshima kubwa na mashirikiano yanayonipa katika kutekeleza majukumu yangu. Hakika siwezi kuomba zaidi kutoka kwenu waheshimiwa wabunge, na shukuru zaidi waheshimiwa wabunge wote waliochangia hotuba hii, 142 ambao walichangia kuzungumza na watano waliochangia kwa maandishi. Ninashukuru pia wadau wa sekta binafsi na wananchi waliotoa maoni na ushauri juu ya hotuba ya mapendekezo ya bajeti ya serikali kupitia majukwaa mbalimbali na vyombo vya habari. Kwa ujumla, mapendekezo ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2026/27 yamepokelewa kwa hisia chanya, nasi tumefarijika sana. Tunathamini michango, maoni na ushauri wote uliotolewa. Nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri wote